Sawa. Basi wakati wanajiandaa kuja uwanjani, ni uwanjani mwalimu, mbona sahau
Mbona kila saa nakufundisha kijana wa sasa unazidiwa na mzee stage bwana, au kwenye sema vipi?
madhabahu ya hewani. Mwalimu unajichanganya. Mimi nilijua tu wazee hamna kumbukumbu.
Basi nakuruhusu endelee.
Sawa. Basi niwalete Makongoro Kwaya kwa wimbo wa sasa unaitwa Badilikeni. Popote mlipo AIC Makongoro Kwaya, karibuni katika madhabahu hii ya hewani, mtupatie wimbo wa sasa unaoitwa Badilikeni. Karibuni sana, tufanye kazi ya Bwana. Amen.
Wimbo wa sasa, wa kisasa au wa sasa? Nafikiri ni wimbo wa mipigo ya kisasa kuendana na majira ya watu wa sasa. Lakini pamoja na hayo, cha msingi sio aina fulani ya kucheza au ya nini, ni ujumbe uliomo ndani ya nyimbo, kwa sababu ndio utaratibu wetu kwaya Makongoro, kwamba nia yetu ni kufikisha ujumbe kwa wasikilizaji waweze kupokea kile ambacho kimo ndani ya nyimbo hizo. Hebu basi tusikie huo wimbo ambao unasema Badilikeni.
Vema na waimbaji hawa ambayo leo wametuwakilisha, wameiwakilisha kwaya Makongoro. Basi katika kuelekea kwenye kuhitimisha kipindi chetu cha leo, basi nimwombe fundi mitambo wangu, bila shaka atakuwa na jambo, neno au kitendo, lakini niendelee kuwashukuru tu watazamaji na wasikilizaji ya kwamba kipindi hiki kitaendelea kuwepo kila Jumapili ifikapo saa 10 jioni. Muendelee tu kuwa pamoja nasi mkifuatilia matukio mbalimbali na maelezo mbalimbali kutoka kwetu. Bwana Josa,
Nakupata vizuri kabisa kutoka hapa MCT.
hebu sawa.
Ni Mwalimu Ezra Togisangu kama alivyokwisha kusema. Leo tulikuwa na wageni wetu waimbaji wazuri kabisa, na imani kupitia mtambo wako hapo umeweza kuwaona vizuri sana wakitumika hapa. Leo tuliwaomba wasiseme chochote kwa sababu wao ni wa hapa hapa. Utawaona sana tu hapa wakifanya kazi. Inawezekana ukaona na sura zinabadilika kwa vile tuko wengi, hatuwezi kuja kwa mara moja. Kwa hiyo leo imempendeza Mungu kuwa na watumishi hawa, lakini wataendelea kuwepo na wengine pia wataendelea kuwaona wakifanya kazi ya Mungu. Wito Kwaya watatumalizia kipindi chetu kwa siku ya leo. Nipende kutoa shukrani za dhati kabisa kwa wapendwa ambao tumeshirikiana nao kuanzia wewe unatufuatilia hapo katika akaunti yetu, lakini kwa watumishi wa Mungu Mchungaji Constantini aleta neno la Bwana leo, lakini pia kwa Matasi Mayunga mwinjilisti aliyeleta ushuhuda kwa siku ya leo, lakini pia kwa wanakwaya AICT Makongoro kwa kuwa pamoja nasi. Lakini tunaendelea kushukuru uongozi wetu wa kanisa kuanzia diocese, pastorate na Local Church ya Makongoro kwa kuweza kuwa pamoja nasi katika huduma hii inayoendelea online, unakupata popote ulipo duniani. Tunamshukuru sana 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 Mungu. Mungu yuko juu ya yote na shukrani zetu ziende kwake yeye, sifa na utukufu zimrudie yeye kwa kutupa kibali na nafasi ya kuifanya kazi yake kupitia online kwa siku ya leo. Mwalimu, una neno gani la kumalizia kwa watazamaji wetu?
Mimi nipende kuwashukuru tu watazamaji wetu na wote ambao wamekuwa wakitufuatilia. Kwa kweli endelea tu kutuombea ili kwamba utaratibu huu uendelee kupanuka zaidi na zaidi, na wale ambao pengine hawajagundua kwamba kuna siri nzuri ya namna hii katika channel yetu, basi endelee kuwakumbusha au kuwaambia kwamba jamani, ifikapo saa 10 kila Jumapili kuna kitu ambacho kinafanyika hapa Makongoro kupitia channel yetu. Mimi niwatakie tu kwamba baraka za Mwenyezi Mungu, ili ikifika Jumapili ijayo tena tukijaliwa tuweze kuwa pamoja. Kama una la mwisho sema.
Mwalimu haliwezi kukosekana la mwisho kama ulivyomalizia. Usikose kufuatilia matangazo haya kila Jumapili kuanzia saa 10 kamili mpaka saa 12 jioni juu ya alama. Lakini pia katika vipindi vyetu vyote unaweza kuvipitia tena na tena katika akaunti yetu iliyopo YouTube. Lakini pia tunakuomba usubscribe channel yetu hiyo pia. Lakini ukinifuatilia Twitter utatupata kwa jina hilo hilo la Makongoro Kwaya. Ukija Instagram utatupata pia, na hapo ulipo Facebook. Mungu awabariki sana kwa kuwa pamoja nasi. Tunashukuru sana wanakwaya kwa kuweza kuwa pamoja nasi na kwa sehemu ya kipindi hiki cha leo. Lakini wakati wanaondoka, tutaweka hapo wimbo wa Wito Kwaya, kwa sababu hao ni Kulwa, tunawaruhusu kucheza wanavyojisikia, huku tukiwaaga watazamaji wetu kwa siku ya leo.
Wito kwaya.
Wito Kwaya na wimbo unasema Ufalme wa Mbinguni. Haleluya.
Ufalme wa mbinguni, labda wito kwaya nilieleza, lakini labda nirudie tu. Kifupi ni kwamba muda hautoshi, lakini ufalme wa mbinguni ni jinsi tunavyofahamu kwamba kule mbinguni kutokana na ufalme, lakini maneno mengi nisiyaseme, useme wimbo wenyewe, japokuwa ni lakini sio mrefu. Hebu pigwa hadi mwisho wake tuone mapigo yake yanavyokwenda na ujumbe uliomo ndani yake. Karibu sana.
Ufalme wa mbinguni ulivyofanana na tajiri alienda shamba akaajiri wakulima
Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kwa ajili wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima walipe ujira wao, ukianzia wa mwisho hadi wa kwanza. Tumesoma Mathayo sura ya 20 mstari wa kwanza na kuendelea. Ujira.
Walipewa, walipewa, walipewa wote sawa sawa. Walipewa, walipewa, walipewa wote sawa sawa. Soma Mathayo 20, wa kwanza kuwa wa mwisho. Soma Mathayo 20, wa kwanza kuwa wa mwisho. Mungu alishasema, wa kwanza kuwa wa mwisho. Mungu alishasema, wa kwanza kuwa wa mwisho.
Asante sana, asante sana Makongoro Kwaya kwa kuweza kuwakilisha wito kwaya. Na huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Karibu katika kipindi kijacho. Na mwisho wa matangazo haya ndiyo mwanzo wa matangazo yajayo. Karibu sana, Mungu akubariki. Naondoka na kijana wa zamani.
Bwana wabariki na tuonane kama ni mapenzi ya Mungu wiki ijayo. Bwana Musa Magonya fundi mitambo, barikiwe sana.
Sambamba nami Matias Mayunga katika sauti pale. Asante sana mtumishi wa Mungu, lakini tuko na mgeni wetu mzee Musa Makungu ataendelea kuonekana hapa na kusema mengi juu ya uimbaji. Mungu akubariki.
Amena.